Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yawashai Bahashem Rakakadash. Yahawa ni jina la Mungu, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai ni jina la mnayemwita Yesu bila kujua jina lake anaitwa Yahawashai. Bahashem ni kwa jina la Rakakadash ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania, ambapo tunaposema Roho Mtakatifu kwa tafsiri nyepesi au rahisi tunaweza tukasema ni maandiko, maandiko matakatifu au Biblia au uelewa sahihi wa maandiko. Tunaposema maandiko matakatifu sio maandiko matakatifu tu, bali maandiko matakatifu au neno la Mungu ambalo limevuviwa na Roho Mtakatifu, limevuviwa na malaika. Kwa hiyo malaika wao ndio wanaotupa uelewa sahihi wa maandiko. Kwa hiyo malaika wakishakupa uelewa sahihi wa maandiko, hapo ndio tunaposema wewe umepokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni maandiko ambayo yamevuviwa na malaika, au kwa lugha rahisi unaweza kusema maandiko ni uelewa sahihi wa maandiko. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Kwa tunaposema Roho Mtakatifu ni uelewa sahihi wa maandiko au ni maandiko yaliyovuviwa na Roho Mtakatifu, kwamba yaliyovuviwa na malaika, kwamba malaika ndio wanaotufundisha Biblia, wao ndio wanaotupa uelewa sahihi wa maandiko, kwa sababu unaweza ukasoma Biblia na usipate uelewa sahihi wa maandiko, usipate true ile knowledge, wisdom and understanding. Na ndio maana hata mitume walipokuwa wakizunguka na Yesu wakati ule ambapo walikuwa bado hawajampokea yule Roho Mtakatifu, walikuwa Yesu wakati Yahawasha wakati anafundisha, hata wao walikuwa hawaelewi. Kwa nini? Kwa sababu bado walikuwa hawajapata uelewa sahihi wa maandiko, walikuwa bado hawajapokea Roho Mtakatifu. Na ndio maana walikuwa mara nyingi wanauliza imefundisha hivi, hii ina maana gani? Na ndio maana Yahawasha akamwambia msijali, haya mambo mtaelewa pale mtakapompokea yule Roho Mtakatifu. Na ndio maana hata baada ya Yahawasha kunyakuliwa, wanafunzi wake walijifungia ndani. Hawakujua watoke nje wakafundishe nini, kwa sababu walikuwa hawaelewi chochote. Lakini baada ya kupokea Roho Mtakatifu, baada ya kupewa ule uelewa sahihi wa maandiko, ndipo wakatoka na kuanza kufundisha sehemu mbalimbali. Wakaanza kufundisha kwa sababu tayari walikuwa wameshapokea Roho Mtakatifu, tayari walikuwa wameshapata uelewa sahihi wa maandiko. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio Mungu kama inavyozungumza, sio nafsi ya Mungu anavyosema kwamba Mungu ana nafsi tatu, ikiwa mmojawapo ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hapana, Roho Mtakatifu sio Mungu wala sio nafsi ya Mungu. Mungu ni mmoja tu, hana nafsi tatu. Mungu ni mmoja tu, hana nafsi tatu. Kwa hiyo ni swala la kwamba kuna utatu mtakatifu, hapana, hilo sio fundisho sahihi. Unaposema Roho Mtakatifu tunamaanisha ni uelewa sahihi wa maandiko. Wewe unapolielewa andiko, unapoelewa Biblia baada ya kufundishwa na malaika, kwa sababu unaweza ukafundishwa na mwenzako, lakini malaika ndio anayekuvuvia Huo uelewa wa Biblia, hapo tunasema umepokea Roho Mtakatifu. Na wala Roho Mtakatifu sio ile wanaosema kwamba ukipata Roho Mtakatifu unaanza kuongea maneno yasiyoeleweka. Unaanza kuongea maneno yasiyoeleweka kwamba sio abrakadabra, sio libabababa. Hapana, huyo sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unapopata uelewa wa maandiko kwamba Biblia inaposema unapomtazama mwanamke kwa jicho la kumtamani umekwisha zini naye moyoni, ilikuwa inamaanisha nini? Unapoelewa hapo, unapoelewa kwamba kwenye Biblia wana wa Israeli walikuwa wanazungumziwa na watu gani, unaelewa. Unapozungumzia Biblia ilikuwa inazungumzia laana za sheria, ilikuwa inazungumzia kitu gani? Unapozungumzia habari za mnyama ambaye amezungumziwa kwenye kitabu cha Ufunuo, unapoelewa hayo mambo, basi hapo tunaposema wewe kwamba una Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nitasoma kitabu cha Ezekieli sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema, akanambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enende ukaseme na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akanambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Kwa hiyo gombo alikuwa anazungumzia hapa, alikuwa anazungumzia Biblia au alikuwa anazungumzia maandiko? Kabla ya kwenda kabla ya kwenda kuanza kufundisha ni lazima upate uelewa sahihi wa maandiko. Ule kile kitabu, ujazwe na kile kitabu na kitabu chote uelewe kila kinachozungumziwa mle, na nani atakaye kufanya uelewe ni malaika. Na ndio maana hapa alikuwa ameambiwa, akaambiwa mwanadamu, kula uonacho gombo hili. Malaika alikuwa akizungumza na Ezekieli. Kwa hiyo ile kula maana yake alikuwa akimfundisha. Akamfundisha kila kitu. Ndiyo maana ya kufunua kinywa changu. Akawa tayari kupokea yayo mafundisho. Na anasema, akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ujaze tumbo lako kwa gombo hili nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Unapopokea uelewa sahihi wa maandiko, pokea uelewa sahihi wa maandiko, unapolielewa neno unafurahi. Unapojua kwamba wana wa Israeli ni watu weusi, wana wa Israeli ni watu ambao ndio watatawala hii dunia. Wewe, mimi na wewe ni wana wa Israeli, unafurahi, unapata faraja, ndio utamu huo, unapata raha. Unapoelewa kwamba sisi tutakuja kuwa wafalme, sisi ndio tutakao tawala hii dunia, unapata furaha, unafurahi. Na hiyo ndiyo kusikia utamu, lilikuwa tamu kinywani mwangu. Unafarijika, lilikuwa tamu kinywani mwangu. Kwa Ezekiel alipojua kwamba utumwa watu tunaoishi sasa hivi utaisha, tutatawala, na Esau atakuwa destroyed, atakuwa exterminated, ataangamizwa. Alisikia raha, alisikia furaha. Lile neno lilikuwa tamu kinywani mwake kwa sababu lilikuwa neno zuri lenye faraja. Kwa hiyo hata tukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa 8 inasema, na sauti ile niliyosikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika alisimama juu ya bahari na juu ya nchi. Kwa malaika ndio alikuwa kilikuwa kimefunguliwa. Kwa malaika walikuwa wanaelewa kuhusu kile kilichokuwa kimeandikwa kwenye Biblia, kwa sababu wao kilikuwa kimefunuliwa kwao. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akanambia, kitwae ukile, nacho kitakuwa uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Unapopata uelewa wa maandiko, pokea Roho Mtakatifu, kwa mara ya kwanza unafurahi, unafurahia, lakini kwa sababu unatakiwa uishi according to yale maandiko, ndipo mambo yanapoanza kuwa magumu.
Ukila kinywani kinakuwa kitamu, lakini tumboni inakuwa chungu, mambo yanaanza kuwa magumu. Unapoelewa kwamba hutaki kuchukua mke wa mtu, hutaki kula kitimoto, kuna baadhi ya kazi utaweza kufanya, unaweza kugombana na ndugu zako, utafanyaje? Hapo ndipo njia yako inapokuwa nyembamba na mambo yanapokuwa magumu, ndipo lile neno linaanza kuwa chungu tumboni mwako. Lakini mwanzoni mambo yalikuwa mazuri, uliposikia mara ya kwanza ilikuwa tamu, lakini baadaye mambo yanakuwa magumu. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila. Malaika ndio wanaotufundisha Biblia, maana yake hiyo nyingine. Nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu, na nilipokwisha kukila tumbo langu likatiwa uchungu. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme. Kwa ukishapata uelewa ndipo unapoenda kufundisha, unapoenda kutoa unabii. Na hapo ndipo unapokuwa umepokea Roho Mtakatifu. So with that I will say Shalom.